Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Bwana.
Bite Gang, niko na CEO wa Bite Gang, Lavalava, inakuwaje mzee?
Yo yo.
Hongereni kwanza, washikaji wa WCB almost wote ni ma CEO. Utakuta huyu CEO wa gang hii, huyu CEO wa hivi. Lavalava pia ni CEO wa Bite Gang. I mean, kwanza projects za Bite Gang mbali na WCB zikoje?
Alafu Bite Gang jamani, sio record label, sio nini, sio nini. Ni team tu ambayo mimi iko inakaa nyuma yangu. Yeah, so sio kuipa nafasi sana kuizungumzia kama ma project manini. Project ziko WCB na mimi mtu wa WCB. Tu tuzungumzie masuala ambayo yanatoka WCB. Yeah.
Meaning kwamba hatutakuwa tunakutana na zile labda shows ambazo zimesimamiwa na Bite Gang alafu
No, mimi sijaitengeneza Bite Gang kuwa ndo inasimama mbele yangu kwenye kuni present mimi mbele za watu. Kwa inasimama Wasafi, Bite Gang ni watu wangu, nimeamua tu kuwapa jina wasio wakawa kinyongo kwa sababu ujue Diamond ameandaa ametengeneza watu wake ambao ni sisi. Sisi tunatengeneza watu wetu ambao hawako Wasafi lakini pia ni watu wetu. Kwa hiyo tunawapa tu. Yes.
nzuri sana mzee. Mmoja kati ya washikaji ambao pia wanapendwa sana na watoto wa kike ni wewe.
Unajua lazima.
Nice. Huwaga unakutana na, kwa sababu kwa mfano Mbosso ametuonyesha DM za kwamba watu wanataka kuzaa naye. Wewe huwa unakutana na DM za aina gani?
Mimi bwana sijapata nikufungulie watoto wengi bwana wanasumbua sana. Lavalava kwa sababu mimi nilikuwa napata DM nyingi kutokana hawajawahi kumuona mpenzi wangu. Kwa hiyo wanahisi afu tukiacha hivyo nyimbo zangu nyingi zinaonyesha kama niko kwenye mtu fulani ambaye sina bahati kwenye hayo mambo. Kwa hiyo DM nyingi zilikuwa nakuwa nazo, mimi mbona mimi nakufaa au mimi sio star au nini, mimi nakupenda nini. Bana ladies wana yani sio wanasumbua, niseme wengi wengi mno. Kwa hiyo nyingi nitakutaka kuwa na mimi kimahusiano. Yes.
Lavalava, ni muda kidogo haujatupa burudani ya sauti yako kwenye ngoma. Nini sababu ya delays za ngoma?
Sio muda, nimetoa wimbo wangu wa Habibi unafanya vizuri wewe unajua. Na video hata 2 weeks haijafika nafikiri.
Na delays pia za video.
Delays ziko. Delays zinatokana na nini? Wacha nikwambie. Delay ni kwamba sio mimi peke yake ambaye na shoot video na kuedit na kutoa. Sasa ingine I mean director ana vitu vingi, mla vizuri. Baba unaweza kushoot video leo ukipande kakaja kaa sawa WCB na rudia tena siku nyingine, siku ambayo unataka kurudia director na kazi nyingine. Kwa hiyo delays zinatokea hapo. Si kwamba mimi nachelewa kutoa project. Kwa hiyo pia naangalia na watu wengine pia wana kazi nyingine. Yes.
Nzuri sana. Mbali na wewe, Queen Darleen na Mbosso ndo washikaji ambao hawana studios. Lakini Rayvanny ana studio yake, Diamond ana home studio. Wewe pia process labda za kutufungulia studio.
Nilizungumza mimi nafungua Bite Booth. Yeah,
Nakumbuka hiyo, lakini process zimefikia wapi?
yes, wacha nikwambie kuna kitu kimoja nimejifunza. Mimi biashara yangu ni muziki. Lakini tayari kwa kurekodi nyimbo ninako sehemu tofauti tofauti. Nikawaza kwenye kipindi hiki kwa nini sio na biashara zangu zingine zinaniingizia kwa upande mwingine. Then hiki kitakachokuja nitakuwa sasa nimerelax, niko home napokea hela za huku za show zangu na rekodi nyimbo nimetulia. So nafanya vitu vingine kwanza ambavyo vinaweza kuniweka sawa. Hata hao timu unaona nakuwa natembea nayo mwisho wa siku natakiwa wavae vizuri, waishi vizuri, wafanye vizuri. Kwa hiyo kabla ya kumweka producer kwenye studio inabidi ukimweka ujue anaishi vipi, anafanyaje. Wacha nifanye biashara nyingine ambayo itanizikia mzunguko mzuri wa hela, ukichanganya na huo Wasafi tutafungua. Yes.
Management inayokusimamia sasa hivi ni nani? Ricardo Momo. Kama ameingia hivi kwenye utangazaji na tunamwona yuko very deep kwenye utangazaji, haisumbui kwenye management.
Inasumbua. Mimi natakiwa niwe karibu sana na manager yangu. Silaumu kwa sababu hii ni kampuni yetu moja, lakini tupo katika kulisolve hilo kujua inakuwaje. Yes.
Pengine labda kubadilisha meneja.
Ndio niko nazungumza sasa, nibidi nizungumze na CEO aniambie tunafanyaje. Je, anaweza kuhandle vitu vyote kwa wakati mmoja ama je atatoa nafasi kwa watu wengine?
Nafasi ya meneja kwako huwa anatakiwa awe na vigezo gani?
Mimi nafikiri inajulikana manager atakiwa na vigezo gani. Umeelewa vizuri. Lakini all in all nikianza kuzungumza vigezo ambavyo navitaka mimi afu ikawa huyu ananisimamia akawa hana, itakuwa ni tatizo. So wacha tujue mtu yote ambaye atakuwa manager kuna vigezo atakiwa kuwa navyo, uongozi unajua na mimi pia najua. Ni vitu ambavyo tunazungumza kabla hatujaanza kazi na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwa wengine ambao wako nje wanataka kujifunza waulize ma manager na watu ambao wanafahamu au wanifuate kwa siri. Yes.
Mimi naishi na mshikaji mmoja anaitwa Mkogoti, ni shabiki yako sana sana, yani sana. Tuwaga tunagombana kama tuta play ngoma yako afu tukatoa. Na huwa ananiambia Danzo, ukikutana na Lavalava muulize, mbona Lavalava tayari ameshatengeneza mizizi hapa Bongo, international vipi?
Niko na collab nyingi sana za tofauti za ndani na hata nje.
Umeelewa vizuri? Kama nilivyozungumza mikakati. Umeona hii tukio ambalo linafanyika hapa leo? Lina mikakati, halijakurupuka, watu hawajakurupuka. Kwa hiyo tupo kwenye mikakati ya kujua mimi ikiwa sijatoa tu nyimbo na Simba peke yangu, namleta nani kutoka nje? Kwa hiyo acha tuone mikakati inasemaje, CEO anapangilia vipi mitikasi yake, tunafumua. Yes.
Nzuri sana. Wewe sio mshikaji ambaye mara nyingi unapenda kuexpose personal life yako kwenye Instagram. Sio mara nyingi. Lakini niliona umeexpose, umenunua ndinga mpya. Labda tuiongelee kidogo. Imegharimu shilingi ngapi? Labda ndio maana imesababisha umeipost.
Hela nyingi kidogo kwa maisha yangu, kwa sababu kila mtu ana sababu ya kujivunia kwa sehemu aliyoko. Ni hela nyingi, lakini kutaja ndo miayusho.
Juu ya alba ya 100, juu ya 20, milioni 20, juu ya 30.
Wacha nikianza kuipushi, tutakutana, nitakwambia hebu angalia rimu hapa, angalia hivi, angalia hivi, utaipiga picha kidogo uweke sehemu fulani, then wewe utajua. Yes.
Nzuri sana. So pia umeexpose kwa mara ya kwanza kabisa kwamba upo kwenye mahusiano, unampenda mpenzi wako. Anaitwa nani? Anafanya shughuli gani? Kwa nini uliamua kumpost kwa kipindi hiki?
Kwanza ni wakati sahihi, mapenzi sio kitu cha kukurupuka, lazima kidogo uangalie IQ ya mtu, mlikutana wapi, mnaishi, mnaweza mkaendana vitu kama hizo. So iko ndo kikubwa zaidi. Vingine nitafutie exclusive interview tumalize.
Baridi, mimi nitakutafuta baadaye tuwe nyingi. Haya.
Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibana.